Mapigano ya kaskazini mwa Ethiopia baina ya majeshi ya serikali ya waasi wa Tigray yamezuka katika eneo jipya la mapambano, huku mkoa wa Tigray ukilengwa katika shambulio jingine la angani. Mzozo huo ulianza kufukuta upya wiki iliyopita baada ya miezi 5 ya usitishaji mapigano na hivyo kuondoa matumaini ya ufumbuzi wa amani wa mzozo huo uliodumu karibu miaka 2. Mzozo huo ulianza kufukuta upya wiki iliyopita baada ya miezi 5 ya usitishaji mapigano na hivyo kuondoa matumaini ya ufumbuzi wa amani wa mzozo huo uliodumu karibu miaka 2. Mapigano ya hivi karibuni yamekithiri katika eneo la kuzunguka mpaka wa kusini mashariki mwa Tigray, huku waasi wakizidi kusogea katika maeneo jirani ya mkoa wa Amhara na Afar na kusababisha wakazi wa mkoa huo kukimbia. Serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ilikituhumu chama cha ukombozi watu wa Tigray TPLF kwa kuanzisha uvamizi kuelekea maeneo ya Wag, Wolkait na maeneo ya mpaka wa Sudani. Na tukielekea Brazil, wasaidizi wa rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wanatafuta ushirikiano wa Indonesia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nchi zilizo na misitu mikubwa duniani katika mikutano wa Umoja wa Mataifa wa mazingira utakaofanyika baadaye mwaka huu. Hata hivyo, hayo yanategemea iwapo Lula atashinda uchaguzi nchini Brazil. Msaidizi mkuu wa Lula amesema wazo lake ni kuunda muungano unaoweza kupanuliwa baadaye kwa ajili ya kushinikiza maamuzi yatakayosaidia nchi zinazokuwa kiuchumi kuilinda misitu yao na kushinikiza nchi tajiri kuchangia katika gharama hiyo. Mkutano huo wa mazingira wa Umoja Mataifa utafanyika huko Sharm el Sheikh nchini Misri mnamo mwezi Novemba. Na tukiangazia Ulaya, mkuu wa sera ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameelezea matumaini kuwa mazungumzo ya kuokoa mkataba wa nyuklia na Iran huenda yakakamilika hivi karibuni. Borrell ametoa kauli hiyo mjini Prague nchini Jamhuri ya Czech mara baada ya kukamilika kwa mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya. Mwanadiplomasia huyo amesema ni wazi kwamba kuna msingi wa pamoja wa makubaliano yanayozingatia mashaka ya kila upande na kumekuwa na juhudi za kufufua mkataba huo wa 2015 ambao ulilenga kulegeza vikwazo dhidi ya Iran kwa masharti ya kupunguza shughuli zake za nyuklia. Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.